Watu wakajaa alafu wasishangilie. Amekuja na kikundi chake pale cha kikundi cha hovyo wameingia, lakini baada ya mimi kuleta mdundiko wote mashabiki zake wakahamia wakawa wa kwangu. Umenielewa vizuri sana. Kwa hiyo nilitaka nimfundishe kwanza namna ya kujaza mashabiki uwanjani, lakini pia namna ya kucheza mpira unapokuwa nyumbani, utulivu wa hali ya juu na namna ya kupata matokeo kwenye dakika 90 halali kabisa. Kwa hiyo nimpe pole ndugu yangu, ndio soka. Niwaombe tu, Fountain Gate asili yao ni Dodoma. Kutukimbia Dodoma haiwasaidii. Warejee hapa Dodoma kwenye pichi hii hapa. Tutawapatia udambu udambu. Sisi ni wakubwa, hawa wametoka kwenye ubavu wetu. Kwa hiyo niwape pole, lakini nishukuru sana mashabiki ambao wamejitokeza. Kwa kweli hamjanivua nguo. Mitaa yote ya Dodoma ambayo tulizunguka, vyote ambavyo tulikwenda kufanya hamasa, tukianza na wanangu wa UDOM, tukienda na Mipango pamoja na Ombolo, wamekuja wamejaa, na mashabiki wengine wote. Niwashukuru sana na niwaahidi kwamba tunataka kupeleka mabasi makubwa yasiyopungua matatu Tabora kwenye mchezo wetu dhidi ya Tabora United. Vibe hili linaendelea. Nimeshamalizana na bwana mdogo, namwambia Christina Mwagala kwamba ninakuja. Alitaga hapa mayai matatu na kwenda tena kumtagisha kwao mayai mangapi? Matatu. Shukrani sana.
Kuna laki alikuahidi.
Iko wapi ile laki uliahidi kwenye redio? Nashukuru sana ndugu, nitakupa 20,000.
Kwani kuna sababu ya kuitoa?
Uliahidi laki.
Alama tatu hazikutoshi.
Kama hauna hela unasema kwamba sina hela na kusamehe.
Hela ninayo.
Mimi ni mtu mwenye dini safi.
Hela ninayo.
Tunaomba. Au wakusaidie kulipa.
Hela ninayo. Sitaki kusaidiwa. Alama tatu hazikutoshi kaka.
Lete laki. Lete laki shekhe.
Bwana, mimi nikupongeze.
Asante sana.
Umefanikiwa kupata alama tatu.
Nashukuru sana.
Lakini ukienda kugusa miili ya wachezaji wako sasa hivi, kwa namna ambavyo mpira mkubwa tumeucheza hapa, watakwambia kwamba
Ndio. Ndio. Wamecheza na wagonjwa Isa, wamepata ajali, yani ni wagonjwa. Juzi askari kapigwa na wagonjwa.
Wagonjwa kila siku Ulisema juzi, juzi.
Leo nyinyi mmepigwa na hao wagonjwa. Tunakwenda Tabora na hao wagonjwa 14.
Juzi, ulisema Subiri.
Nakwenda na mkanda tena Tabora. Nikitoka hapo na msaka sijui Yanga, sijui Simba na wagonjwa wangu hao.
Subiri. Subiri, subiri kijana.
Na msugua tena.
Subiri kijana. Ulitangaza hadharani.
Nimekushenyenta sijakushenyenta.
Ulitangaza hadharani.
Nimekushenyenta.
Ulitangaza hadharani kwamba wachezaji wako wote wamepona except wale ambao wako serious.
Au sijakushenyenta?
Kwa wewe una wagonjwa.
Sio wamecheza. Ninao wagonjwa.
Alafu tumeona Watanzania wameona ushindi ambao mmeupata.
Ndio. Ndio, halali.
Kwenu nyinyi ni halali.
Halali. Wewe unamwambia kwamba refa alikosea kutupa penalti.
Lakini sisi tunasema Refa ni binadamu.
Alikosea. Kwa hiyo unasema sio penalti halali.
Refa, hayo sasa unayasema wewe.
Sema ndugu yangu.
Kumbe haikuwa halali ile.
Tukukute kwenye nini? PDF.
Kwa hiyo unanichonganisha.
Nakuchonganisha. Tukute kwenye PDF ya bodi ya ligi.
Unanichonganisha. Kwa hiyo kimsingi niwapongeze wachezaji wetu.
Shukrani sana.
Wachezaji wetu Sheikh. So wenu.
Okay, sawa.
Wamecheza mpira mzuri sana. Timu yetu ilikuwa ina watu wengi wageni. Namna ambavyo tumecheza leo inaonyesha kwamba kuna mwanga unakuja huko mbele. Kitu ambacho nasikitika ni kwamba hii ni duru ya pili. Ingekuwa kama tunaweza kucheza tena na nyinyi, ningeomba hizi maiki zote zingekuja kuwa mashuhuda, lakini
Kesho njoo tucheze tena. Hata kesho wewe. Au waambie watoke kule warudi hapa. Mbona wameondoka?
Kesho hapana. Ligi sitasimama.
Sawa.
Takuja.
Sawa, karibu sana.
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mimi sina la kuzungumza kwa sababu nimeloa, nimepoteza mchezo mechi tano, tumepata alama 2. Sio dalili nzuri.
Na haichekeshi.
Kwa hiyo na haichekeshi na haifurahishi. Kwa hiyo lazima tuinue vichwa vyetu kwenda kuona namna gani tunapambana kwenye mechi inayokuja dhidi ya Wajelajela tukiwa nyumbani. Ni mechi ambayo inakwenda kuwa ya do or die. Kwa vyovyote ambavyo itakavyokuwa ni lazima tupate alama tatu kwenye huo mchezo. Baada ya hapo nitamfuata Chukuchuku kwa sababu Chukuchuku alama zangu tatu anazo.
Kachukua.
Najua wewe Tabora unaenda kupoteza.
Nazo tatu. Sipotezi.
Una alama 26.
Chukuchuku nachukua zingine tatu. Chukuchuku nampigaga nje ndani.
Ngoja. Subiri, wewe una alama 26.
Ndio.
Si ndio? Mimi nina alama 22.
Ndio.
Ndamfunga afande pale wa
Nani umfunge wewe prison? Utamfunga prison wewe?
Namshenyeta pale. Namtia chuma zake tatu, nakuwa na sikiliza sasa hesabu, nakuwa na 25.
Mama. Nimekaa pale. Wewe ukimfunga prison mimi na Hey.
Chukuchuku ananipa tatu, zinakuwa 28.
Sawa.
Nakukaribisha.
Sawa, asante sana. Ukitaka nikuazime mashabiki nitakuazima wakakusaidia.
Kuna maswali waandishi? Mashabiki una. Watu wanaingia kwa bukubuku, alafu unajisifu mbele ya mic hapa watu wameingia kwa bukubuku.
Wewe kafanye bure kama utawapata.
Isa, ulisema kwamba kuna mabasi yametoka Tanzanite kwa la.
Hujaona kaka?
Hatujayaona.
Ana basi bwana wewe,
Hamjaona kaka?
Hatujaona.
mabasi kwa wapi? Wewe kwanza nani Babati anapenda mpira bwana?
Kijana nakusikitikia.
Isa, kwa kifupi tuambie, tunaona Babati mnakaka viingilio 20,000 30,000, uwanja unajaa. Leo bukubuku.
Asante sana Walter. Huyu hajui. Ndio maana nasema
Umekuja na mwandishi. Afisa habari wake huyu.
nilimwambia sisi viingilio vyetu kima cha chini shilingi 10,000.
Ndio.
Na ule uwanja wao unajaa mpaka watu wanakosa sehemu ya kukaa.
Ndio, mna point ngapi?
Wewe ni shahidi. 22.
Asante. Niwashukuru sana waandishi habari, mkapumzike, hana jipya.
Leo niwapongeze Dodoma Jiji kwa kufanikiwa kupata ushindi. Yaliyotokea kwenye dakika 90 hapa uwanjani yanakuwa hayana sababu tena kuyaelezea, kwa sababu waliotazama mchezo kwenye runinga wameona namna ambavyo wenzetu wamenufaika pia pengine kwa maamuzi yaliyotokea kwenye mchezo wameona. Kwa hatuna kisingizio, hakuna cha kuwalaumu. Tunasema wao pia waamuzi ni binadamu, na sisi tulichukua hilo la kibinadamu, na fokasi yetu sasa inakwenda kwenye mchezo unaokuja dhidi ya Tanzania Prison tukiwa nyumbani. Ni mchezo ambao kwa namna yoyote itakavyokuwa lazima tupambane kuweza kupata alama tatu ili tuweze kukaa kwenye eneo nzuri.
Matokeo hayo yanawanyima furaha kiasi gani?
Sana sana. Ni pole pia kwa mashabiki ambao wamesafiri kutoka Babati kuja kuisupport timu. Ni matokeo ambayo ametuumiza kwa sababu ametushusha tena chini kutoka kwenye nafasi ambayo tulikuwa. Kwa hiyo inaendelea kutupeleka kwenye nafasi mbaya zaidi. Kwa hiyo ndio maana nimesema lazima tuone namna gani tunaliondoa ile tatizo la kutoshinda kwenye mechi zinazokuja.
Timu tangu ameondoka Selemani Mwalimu haijaandikisha goli lolote. Hii ina maana gani kwenye timu yenu?
Ni mchezo. Kuna coordination bado ambayo mwalimu anaitafuta, kama ambavyo Musa umeona mchezo leo namna ambavyo tumecheza. Kuna namna ambavyo timu imeperform. Kuna namna ambavyo wachezaji wameanza kuconnect kwenye kile ambacho mwalimu amekuwa akitaka akifanye uwanjani. Selemani Mwalimu ameshaondoka, sio sehemu tena ya timu. Kwa hiyo lazima tusahau ili tufocus kwenye mechi zinazokuja.
Lakini pia timu inaonekana sasa imekosa nafasi ama imekosa uwezo wa kuweka mpira kimiani. Maana goli pekee katika michezo mitano ambayo mko nalo ni goli la kujifunga la Ladack Juma Chasambi.
Nafikiri tatizo ni lile lile la coordination. Unajua yametoka mabao 6, ametoka mchezaji ambaye alikuwa anaongoza kwenye eneo la ufungaji. Kwa hiyo lazima tu struggle kupata replacement yake. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo timu inaendelea kustruggle, inaendelea kupambana kuona tunaweza kuondoka kwenye hiki kisima cha kutofunga, kisima cha kutopata matokeo mazuri kwenye mechi zinazokuja. Kwa hiyo mimi naamini atatokea tu mtu mwingine na ataweza kutufungia magoli. Mechi bado zipo nyingi sana.
Ile nuksi ya kutokupata matokeo kwenye uwanja ama kuwa na matokeo magumu kwenye uwanja wa CCM Jamhuri bado imeendelea.
Yeah, of course imeendelea na tuliamini kwamba mechi itakuwa ngumu na tuliamini mechi ingekuwa ni ya kwetu kwa sababu sisi tumetengeneza nafasi nyingi zaidi ambavyo Dodoma Jiji wametengeneza. Wao walikuwa wamebahatika kwenye nafasi moja ambayo wameitengeneza wakaitumia wakapata bao, so tujilaumu wenyewe pia.